Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa takwimu za uhalifu kiujumla, hali ya nchi iko salama na tuko tayari kuimarisha ulinzi na usalama kipindi chote cha kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 28 Oktoba 2020. Baadhi ya changamoto zinaathiri ulinzi na usalama kipindi cha uchaguzi. Mfano mwenyekiti, baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kushindwa kunadi sera kwa mujibu wa itikadi za vyama vyao na badala yake kufanya wanaharakati au kunadi chuki, udhalilishaji, kejeli, uongo, vitisho na kadhalika, mambo ambayo ni kinyume cha sheria, kanuni, taratibu na miongozo mingine iliyopo. Pia ni ubomoaji wa misingi ya umoja, upendo na mshikamano wa kitaifa. Mbili, kuibuka kwa uhamasishaji wa mikusanyiko na maandamano yasiyo rasmi kinyume cha sheria, kanuni, taratibu na miongozo mingine iliyopo. Tatu, matumizi mabaya ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kufanya makosa ya uhalifu wa mtandao kupitia Jamii Forum, blogs, WhatsApp, Twitter, Instagram na kadhalika, kinyume na matakwa ya sheria, kanuni na taratibu na miongozo mingine. Eneo hili kila mmoja wetu anatakiwa awe makini, hususan kipindi cha harakati za kisiasa. Kuwepo kwa tabia ya baadhi ya vyama kutozingatia muda wa kuanza na kumaliza kampeni na hivyo huathiri usalama wa watu wengine. Baadhi ya wanachama wapenzi wakereketwa na wafurukutu wa kufanya maandamano yasiyo rasmi kipindi cha kwenda au kuondoka kwenye mkutano na hivyo kuathiri uhuru wa watu wengine pamoja na shughuli zao za kujiletea maendeleo. Na hapa nataka niliweke vizuri. Afande mwenyekiti, hasa wakati wa kampeni kunakuwa na shida. Mikutano ikiisha, wananchi wanapotoka kwenye mikutano wanafanya kosa lingine kwa kufanya maandamano. Lakini mbaya zaidi, unakuta viongozi wa vyama vya siasa wanapotoka kwenye kampeni wanawaambia tuondoke kwa kuandamana. Sasa unapoondoka kwa kuandamana, maana yake tayari umeingiza kwenye uhalifu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu viongozi wa siasa, ili tuweze kwenda vizuri, wakati mkutano umemalizika wa kampeni, basi kila mtu achukue nafasi eneo lake, arudi nyumbani salama. Afande mwenyekiti, baadhi ya vyama kushindwa kuzingatia ratiba na mikutano ya kampeni iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hivyo kujikuta vimeingiliana kwenye viwanja vya mkutano na kampeni na hivyo kuhatarisha maisha na amani. Na hili niliweke vizuri afande mwenyekiti. Inapotokea swala namna hii, si kama viongozi kwa hekima na busara, nafikiri ni swala la kukaa na kuona namna gani tunaweza kubadilisha ratiba kuliko kufikia mahala tukaanza kuvurugana bila sababu. Hekima ni ya msingi sana katika kumaliza hizi changamoto. Kubandua mabango na kuchoma moto bendera za vyama vingine kinyume na sheria, kanuni na taratibu. Hii mara nyingi, afande mwenyekiti, imekuwa wakereketwa wa vyama vya siasa wanafikia mahala kubandua mabango makusudi, bango la chama cha siasa bila sababu ya msingi. Kwa hiyo hii ni baadhi ya zile changamoto ambazo jeshi la polisi linakumbana nalo. Baadhi ya wagombea kutangaza dhana ya kulinda kura ambayo ni kinyume cha sheria, kanuni na taratibu. Na hili niliweke wazi, viongozi wangu wa siasa, kama sheria haijatamka swala la kulinda kura, wewe unalinda kura kwa sheria ipi? Manake unapolinda kura automatically unavunja sheria, na kama unavunja sheria umeshajiingiza kwenye uhalifu. Sasa jeshi la polisi haliwezi kukuacha wakati tayari umevunja sheria. Naombe sana viongozi wangu wa siasa, kama sheria haijatamka jambo, basi lazima tuheshimu sheria. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunamaliza uchaguzi kwa amani na utulivu. Baadhi ya viongozi wa vyama wanasiasa kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi na dhana hasi ya matokeo, hivyo kuanza kuandaa mazingira ya uvunjifu wa amani kabla hata ya uchaguzi. Na hili nilizungumzie pia mwenyekiti wetu wa tume. Sasa hivi utaona kuna uchukuaji wa fomu, lakini Utakuta baadhi ya vyama vya siasa hata upigaji kura haujafanyika. Baadhi ya viongozi wa siasa, sina sababu ya kuwataja, na anasema matokeo yakiwa hasi tutaingia barabarani. Lakini wanajiuliza, unapoingia barabarani maana yake nini? Unapoingia barabarani maana yake ni fujo. Na bahati mbaya unakuta viongozi wa siasa wanapoingia barabarani na kufanya fujo, wanaoathirika ni Watanzania na wala sio watoto wa wanasiasa wale. Niwaombe sana, uchaguzi utapita salama kama sisi viongozi wa siasa, kama sisi polisi na wadau wengine, kila mtu ataona umuhimu wa kusimamia amani na utulivu. Ndio jambo kubwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.